Katika hafla makabidhiano vifaa vya TEHAMA vya kufundishia na kujifunzia kutoka serikali ya Canada kupitia mradi wa uwezeshaji ujuzi ESP, naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Omar Kipanga amesema kuwa wizara imesaini makubaliano ya miaka 7 na vyuo na taasisi za ufundi Canada wao kutekeleza mpango wa kukuza ujuzi wenye thamani ya bilioni 45.5 za Kitanzania.
Leo kwa ajili ya kupokea vifaa kutoka kwa wenzetu serikali ya Canada na kupitia programu yao ya ESP. Sisi kama Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia tunashukuru sana kwa support, tunashukuru sana kwa msaada huu, na neno letu kwa wenzetu wa hisani kwanza ni shukurani hiyo ya kuwashukuru, lakini pili tutahakikisha kwamba vifaa hivi vinapelekwa kwenye vyuo vyetu vile vya FDC 12 na vinakwenda kufanya yale mambo ambayo yaliyokusudiwa, na lengo kubwa ukisoma kwenye hii program ni kuhakikisha kwamba tunakwenda sasa kufanya mafunzo kwa njia ya TEHAMA. Tafsiri yake kwamba hata mwalimu akiwa Canada anaweza akafundisha darasa la Tanzania, anaweza akavifikia vyuo hivi 12 na vikapata mafunzo kwa wakati mmoja kwa njia nyepesi, rahisi na kwa wakati. Hilo ndio lengo, na tunataka kusambaza hivi sio tu kwenye hivi vyuo vyetu 12 bali kwa vyuo vyote vile vya FDC ambavyo viko karibu 54, lakini tuna vyuo vyetu vya ualimu karibu 35. Dhamira na nia ya serikali ni kuweka mazingira wezeshi ya kujifunza na kujifunzia katika maeneo yetu yote ya vyuo pamoja na taasisi za elimu kwa ujumla. Kwa hiyo tushukuru kwenye hilo, tumepokea na tunafahamu kwamba mradi huu una thamani ya zaidi ya bilioni 45.6. Huu ni mwanzo tu na hii ni hatua ya kwanza ya kupokea hivi vifaa. Tafsiri yake kwamba kuna vifaa vingine vingi vitaendelea kuja kwa sababu ni programu ya miaka 7 na sisi kama serikali tutaisimamia kwa weledi na kwa umakini mkubwa ili value for money iweze kuzingatiwa.
Aidha, naye Helene Fiach, kansela mkuu ushirikiano na maendeleo kutoka ubalozi wa Canada nchini Tanzania, naye amezungumzia juu ya mradi wa ESP na vifaa vilivyokabidhiwa vitaenda kuwa na tija.
It is very, very pleased to work in partnership with Colleges and Institutes Canada and the Ministry of Science, excuse me, the Ministry of Education, Science and Technology to support 12 folk development colleges throughout Tanzania. And this is a great day because we were able to contribute some IT equipment as part of the project to the ministry and to these folk development colleges in order to support learning for adolescents, especially girls and women.
Naye Dr. Elisi Mumbi, mshauri mkuu wa kiufundi na mwakilishi wa Skani, amesema mradi huo utaenda kuwa na tija.
Mradi umefadhiliwa kwa miaka 7, unatekelezwa kwa vyuo vya maendeleo ya wananchi 12 na asasi za kijamii 12, na siku ya leo tunafanya uzinduzi ama tunafanya handover ya vifaa vya TEHAMA kwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ambavyo vitaweza kuboresha mazingira ya ufundishaji kwenye vyuo vyetu na kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wanapata elimu ya kisasa kwa mambo ya kiufundi ndio waweze kushiriki kwa shughuli za kiuchumi na kuweza pia kukua competitive kwa ajira na kuweza pia kujiajiri. Kwa hivyo leo tuna furaha sana kuweza kufanya hii phase 1 ya vifaa vya TEHAMA na tutazidi kuongezea vingine kuhakikisha hivi vyuo vyote 12 vimepata vifaa vya kutoshelesha na karakana zote zimeweza pia kupata vifaa vya ufundishaji.
Mkuu wa Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Anatogo, Injinia Ramazani Sarehe Simba, amesema mradi huo utaenda kuwatambulisha katika ulimwengu wa TEHAMA na utaleta mabadiliko makubwa kwao.
Wananchi Anatoglo ni moja miongoni mwa vyuo vya maendeleo ya wananchi Tanzania bara ambavyo vyuo 54. Katika chuo cha maendeleo ya wananchi Anatoglo, kwa mafanikio haya ya leo ni kwamba tunaenda kuingia kwenye ulimwengu mwingine wa TEHAMA, mafunzo kwa njia ya teknolojia. Tulizoea chaki, tulizoea manual work, lakini kwa sasa tunaenda kufanya vitu kwa kutumia teknolojia. Kwa hiyo ujio wa CIKN kwa maana ya muungano wa vyuo Na taasisi za elimu Canada unaenda kutuletea mabadiliko, na ushirikiano huu ni bora na unaenda kutupa vitu ambavyo vinahitajika, tulivisubiri kwa muda mrefu, wenyewe wameweza kututafsiria. Hivyo basi kwa ujio huu wa hivi vitu, hivi vifaa vya TEHAMA unaenda kutupeleka ulimwengu mwingine wa kidijitali katika vyuo vya maendeleo ya wananchi, pia katika kada ya ufundi Tanzania.
Nao baadhi ya wanafunzi wanufaika na mradi huo wamesema vifaa hivyo walivyopokea vitaenda kuwasaidia kusoma kwa vitendo.
Hivi vitatusaidia sehemu pakubwa kwa sababu tulikuwa tunasoma lakini tulikuwa tunasoma theory lakini practical tulikuwa tusome. Kwa maana hivi vifaa vitatusaidia na vitatunyanyua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Kunirahisishia kwa sababu hapo nyuma tulikuwa hatuna vifaa, tulikuwa tunasoma theory tu, na sasa hivi vitanirahisishia kujua ujuzi mwingi kwa sababu naenda kusoma kwa practice.
Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.